Ufungaji wa kamera za usalama, yani CCTV kamera. Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA tayari umesha saini mkataba na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, kwa maana jiji la Ilala, kufunga kamera 40 za usalama katika eneo la Kariakoo. Shughuli hii inatarajia kuanza mapema mwezi Machi tarehe 1, 2025, ikiwa na jumla ya bajeti ya shilingi milioni 514. Hii itasaidia kwa ajili ya kuangazia usalama wa watu na mali zao, hata wakati wa kutrack makosa mbalimbali kwa vyombo vya usalama itakuwa ni rahisi sana kuwabaini wahalifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili ni uboreshaji wa miundombinu ya umeme. Shirika la Umeme la TANESCO Tanzania limeanza kubadilisha nguzo za umeme kutoka za miti kwenda za zege katika eneo hili la Kariakoo na maeneo mengine, pamoja na kubadilisha nyaya za wazi na kuweka zilizofunikwa. Hadi sasa kazi ya kubadilisha nguzo imekamilika kwa asilimia 90 na ile ya nyaya imekamilika kwa asilimia 95. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la uwekaji wa taa za barabarani, uliagiza mara nyingi kuweka taa barabarani. Nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji pamoja na halmashauri zingine kwa maana ya Kinondoni, Temeke na Ilala, wakala wa barabara vijijini TARURA tayari wanafunga taa 730 katika mitaa ya Kariakoo ili kuhakikisha kunakuwa na mwanga wa kutosha wakati wa usiku. Kwa maeneo yote haya ya Kariakoo usiku itakuwa kama mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la nne ni kuimarisha ulinzi na usalama. Muda wote umekuwa ukituelekeza na umeelekeza jeshi la polisi. Tayari jeshi la polisi na vyombo vingine kama ulivyoagiza wanaonekana na vyombo na magari kwa ajili ya kuhakikisha usalama Kariakoo. Haya ni maagizo ya kwako wewe mkuu wa mkoa. Kwa maana kwa usalama katika eneo la Kariakoo ni 100%. Kama itatokea dosari yoyote ni za kawaida kama maeneo mengine, lakini polisi wamejipanga kweli na vyombo vingine tayari vimejipanga kama ulivyoagiza kwenye vikao mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwisho, ili kuwa na mwitikio mzuri, tumeshirikiana pia na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo JWK na jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam JWT ili kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wanaunga mkono zoezi hili la kufanya biashara masaa 24 na pia kuongeza mauzo, lakini pamoja na kupata faida. Hatua hizi zote zina lengo la kuhakikisha kuwa eneo la Kariakoo linakuwa salama na lina miundombinu bora inayowezesha biashara kufanyika masaa 24.